Kwa ajili Yesu ananiponya. Nashuhudia kwa msimamo wa Yesu aliyeniambia simama, mimi nitakuponya. Na mimi nipate uponyaji kwake. Mlioniombea wote, hakuna cha kuwalipa, Mungu atawalipa. Kwa hiyo ndugu yangu nimesimama hapa kwa ushuhuda huu, aliyesikia ushuhuda wangu abarikiwe. Na ni wengi waliougua siku nyingi, lakini wanatibiwa na Mungu, wakasimama kwa Mungu, wakaona hawapati uponyaji, wakaenda kutambikia. Huo ni uongo mtupu. Yesu aliyetudanganya. Kwa maana mganga anasema muje na mbuzi tambikia hapa, akunyunyizia damu, hamuna kupona. Leta kuku nyeusi, atakumwagilia damu huyo mganga, lakini hakupata uponyaji. Lakini yesimama kwa Mungu, kwa Mungu kuna uponyaji, hakuna ya popote. Ndio maana nimesimama hapa kwa kuwashukuru na wale waniombea, mwendelee kuniombea, na wadhaifu huko nyumbani wapo. Mwanangu yuko mdhaifu, muombee na yeye apate uponyaji kama nilipopata uponyaji. Ndiyo maana nikasimama hapa, mniombee, muendelee kuniombea. Mimi sina cha kuwalipa, atawalipa Mungu. Alafu nashukuru sana kwa watoto wetu waliosogea mbele za Mungu. Waliosogea mbele za Mungu, wamefunga ndoa. Na ndoa imeisha salama salamani, hakuna magombano. Kwa hiyo nashukuru sana nimesimama hapa. Mungu ni mzuri.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na mimi nimesimama hapa, nimeshukuru Mungu kwa wiki iliyopita niliugua, nikasema ye Mungu niponye, unaona haya magonjwa ni ya siku nyingi. Kwa miguu ngitembea, ngimaliza wiki niko nyumbani, sitembei, sifanye hivi, sifanye hivi, siende huku, siendi huku, ni wa hapo hapo nyumbani. Lakini siku hizi nashukuru Mungu kwa Mungu aliyoniwezesha leo ngafika mahali hapa. Nashukuru Mungu sana kwa maombi yenu. Mtuombee, muendelee kutuombea, msichoke. Mungu ndiye atawalipa. Sisi hatuna kitu cha kuwalipa. Mungu awabariki maombi yenu. Mnashinda mnaombea wagonjwa walio nyumbani, walio hospitali, wote mnatuombea. Maombi yenu Mungu awabariki. Mungu atawalipa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia namshukuru Mungu kwa miujiza mikubwa aliyotenda kwa mama yetu mkwe. Kweli mama yetu mkwe alikuwa anaumwa sana. Alipotoka Kigoma, alipokuja hapa nyumbani, mimi nilivyomuona tu siku ya kwanza, siku ya pili, yani nikasema ye Mungu tuhurumie. Kwa sababu ni mtu alikuwa hajiwezi kwa lolote wala kwa chochote. Yaani hata akipenga tu kama damu zinatoka mdomoni, puani, masikioni. Kwa sababu hiyo alivyoenda hospitali walipomwambia kwenda Muhimbili, mama akasema mimi siendi Muhimbili, na muamini Mungu wetu ataniponya. Na kweli Mungu ni mwaminifu, ametenda mambo makubwa ya ajabu. Mshangilie Yesu kwa makofi. Shangilia Yesu kwa uponyaji wake mkubwa.